Unaangalia Mtavassy TV Online kwa tafsiri za ndoto na mawaidha, burudani na elimu kedekede. Mtavassy TV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa Mtavassy TV Online, karibu sana. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad, ashushe ziada ya rahma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ama leo tutazungumza kwa ajili ya tafsiri za ndoto kwa mtu ambaye ameona mafuta ya wanyama, aidha wawe wanyama wanaoliwa au wanyama wasioliwa. Yote haya leo tutaangalia nini anaeleza katika tafsiri za ndoto. Ukiona mafuta ya mnyama anayeliwa, kikawaida mafuta hayo inamaanisha kwamba ni riziki yenye kuendelea. Mafuta ya mnyama kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika, katika wanyama wanayoliwa. Ukiona mafuta hayo basi ujue yamemaanisha kuwa ni riziki yenye kuendelea. Ama kuona mafuta ya mnyama asiyeliwa kawaida itajulisha mali ya haramu, uzinzi, kuritadi au kurejea kwenye dhambi. Kuritadi ni kutoka katika dini, kurejea kwenye dhambi yani anarudi kuifanya tena. Ama mafuta ya wanyama ambayo hutumika katika tiba kikawaida, mafuta haya ukiyaona katika ndoto itajulisha wewe kuyahitajia mafuta haya kwa shida uliyokuwa nayo au shida itakayokujia katika maradhi. Kuna mambo ya kuzingatia hasa tunapoziona ndoto hizi kikawaida usingizini: kupambanua baina ya kinacholiwa na kisicholiwa na kile tulichofanya sisi au kufanywa na mtu mwingine. Aidha, mwanamke mjane aliyeona anapika mafuta, ni kudokeze jambo kidogo hapa likukae akilini. Basi wanazuoni wamemzungumza katika taswira mbalimbali mwanamke huyu. Endapo mwanamke ameachwa na mume akaona anapika mafuta mfano wa samli, hii itajulisha kupata riziki kubwa baadaye. Na baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba mwanamke huyu atapita kwenye hali za chuki kwa wanaume, yaani yeye atawachukia wanaume ipasavyo. Hivi ndoto hii imtahadharishe kuto kuishi katika hali hiyo kutokana na hayo aliyopitia kutokana na wanaume. Na wewe nimekujuza ipasavyo. Nami Maalim Khamissi Mtavassy.